Watu walipotezwa na wakina nani?
Na wachungaji.
Kumbe wachungaji wanapoteza wakina nani?
Ya. Jeremiah hajasema wachungaji wote, ni wachungaji wakati fulani ya
Rudia tena. Sasa utawatenga wewe leo tueleze hawa wachungaji ndio. Rudia tena.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio. Mpe sasa. Watu hao walikuwa kondoo, wamefanyaje?
Wamepotea
Kumbe kilichosababisha watu hao wapotee ni wakina nani?
wachungaji wao wakati huo. Na kumbuka,
Asante. Mpe tena.
Jeremiah pia alikuwa mchungaji, alikuwa amepotea.
Asijui. Mpe tena.
Haya,
Amrudishie. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
wewe pia
Ilikuwa chai ya jioni tu, kahawa ya jioni na kashata.
ya
Kashata unazijua?
ndio
Si umekaa pwani?
ya hiyo ambayo inawekwa ya sukari, nazi, yule machicha.
Kasukari kidogo, kakahawa chungu na kakikombe kadogo kachai, lakini bei kali kakahawa, na kahawa yenyewe haina sukari.
Ndio, ndio, ndio,
Wanaume tunajua kazi yake.
ndio.
Unajua?
Mi sijui, labda hapo unielimishe.
Wewe uje baadaye nikupe hiyo elimu.
Ya,
Shughuli yake kubwa kahawa ile.
ya,
Elimu yake kubwa. Watoto hawajalala hapa.
sawa.
Asante sana. Swali la leo.
Haya, wacha niulize swali.
Uliza swali.
Nimekuwa na mijadala na Waislamu.
Mashallah, Mungu akuongoze pia uwe Muislamu. Sema amin.
Waislamu wameniambia kulingana na Uislamu, Isa bin Maryam ni Masihi.
Naam. Naam. Aha. Kabisa.
Na nikiuliza mbona mnasema Isa bin Maryam ni Masihi, wananielezea kuwa Kurani imesema, na wananitolea aya, ninaangalia aya, ninaona na ninasema ya Waislamu wanaamini Isa bin Maryam ni Masihi kwa sababu Kurani imesema.
Aha. Naam. Ndio. Aha.
Nami ninafuata Biblia.
Ehe.
Wakati Biblia inaniambia iko hivi na hivi, pia ninakubali sababu Biblia imesema.
Ndio. Asante.
Ningependa ikiwa kuna aya kwenye Kurani ambapo Isa bin Maryam anasema na mdomo wake yeye mwenyewe, mimi ni Masihi.
Naam. Aseme mimi ni Masihi.
Ya, na mdomo wake, mimi ni Masihi,
Kwani Qur'ani ni maneno ya nani?
ni maneno ya Mungu.
Waislamu takbir.
Ya, ya, ya.
Hebu subiri. Umenipa raha. Huyu bwana ni mkweli. Mungu akufanye uwe mkweli hivyo hivyo, sema amin.
Amin, mi huwa mkweli sababu mi ni mfuasi wa Kristo. Wafuasi wa Kristo huwa wa kweli.
Si wote bwana. Wewe ndio umezungumza ukweli. Kwa kumbe wewe unatambua kwamba Qur'ani ni maneno ya nani?
Maneno ya Mungu na hiyo Mungu pia inategemea ni nani unayemuona kama Mungu.
Hebu rudia pointi yako ya kwanza ili usiwachanganye wapita njia.
Ya. Ya.
Qur'ani ni maneno ya nani?
Maneno ya Allah.
Asante sana. Allah ndio kamleta nani?
Isa bin Maryam.
Ambaye ni Masihi.
Ndio.
Asante sana. Kabla nikujibu neno Masihi, kwanza unajua maana yake?
The blessed one.
Kiswahili yake maana yake ni?
Yule ambaye ametiwa mafuta.
Hiyo ni Biblia. Neno Masihi maana yake ni mwenye kufuta.
Ndio hiyo mafuta, ndio hiyo ufuta.
Subiri sasa. Subiri. Yesu alikuwa akiuchukua udongo akautemea mate akamfuta kipofu anaona, si kweli?
Tunaelewana hapo? Ya. Ya. Ni kweli kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia ni kweli.
Tukubali hiyo.
Ndio.
Kuna mtu mwingine anaitwa Masihi. Ushawahi msikia?
Mi Masihi ambaye nishawahi msikia ni Yesu Kristo. Ikiwa kuna mwingine utanielimisha.
Peke yake. Na kuongeza wa pili.
Ya.
Kuna mtu anaitwa Masih Dajjal. Huyu pia ni Masih. Na kilichomfanya awe Masih, Mungu amemfuta jicho moja. Yeye ako na moja. Na sisi tukiswali sote, wakati tunamalizia swala kabla ya salamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na huyo muovu ambaye ni Masih Dajjal.
3:45 Qur'ani. Neno Masihi kweli Qur'ani imemtaja. Sasa jamaa anasema Yesu aseme mimi naitwa Masihi. Hebu sikiliza hiyo. Aha.
3 aya 45 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma aya. Ndiyo.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
Aha. Ndiyo. Asante. Ndiyo. Aha. Bali kwa kutamkwa neno, neno hili linatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
la kukwambia zaa,
Aha. Mungu anaamrisha kumwambia Mariamu zaa. Ndiyo.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Baada ya tamko la Mungu kwamba zaa, Mariamu akazaa pasi na kuingiliwa. Teremka. Jina la mtoto huyo.
Jina lake ni Masihi
Ehe. Subiri sasa. Jina la huyo mtoto baada ya kuzaliwa anaitwa Masih. Ehe.
Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera,
Isa. Endelea. Na kuambia Wakristo kipengele wanapenda hicho. Ukitaka wakusifu, hebu soma hicho kipengele, rudia tena. Wanapenda sana hicho. Ehe. Mwenye
mwenye heshima
Isa ibn Maryam, kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu amempa daraja kubwa kwamba yeye ako na heshima
katika dunia na akhera.
hapa duniani na kesho akhera. Mpe sasa jina hilo linakuja na malaika. Subiri sasa, subiri kwamba atakapozaliwa mtoto huyo ataitwa nani?
Aya hii. Ya Isa. Masihi.
Ehe, Isa mwana wa nani?
Mariam.
Sasa sisi Waislamu hatuna haja ya kumchunguza Yesu aseme kwamba mimi naitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Hapana, bora Mwenyezi Mungu kaleta ujumbe wa malaika. Baada ya kumwambia Mariamu zaa, akazaa, akapeana jina yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba mtoto ataitwa baada ya kuzaliwa ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu. Sisi Waislamu hatuna haja kumtafuta Yesu mahali yako, tumshurutishe kwamba wewe sema mwenyewe kwamba unaitwa Masihi. Hakuna. Kwa sababu gani? Sisi Waislamu mpe hiyo 2:2 Qur'an. Kwa sababu hiyo tu sisi hatuna haja ya kupekua. Bora Mungu keshasema, hatuna tatizo. Twende aya yake ya pili,
2 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
twende. Aha. Kwanza kilichosema kwamba aitwe Masihi tunachosoma ni Qur'ani, ambayo Qur'ani mchungaji umethibitisha kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiki tunachokisoma ni kitabu cha Qur'ani ambacho ndani yake hakina shaka ndani yake. Endelea.
na uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini
Ndio. Endelea. Ambao watu hao ambao ni wacha Mungu, kwanza wako na imani ya mambo ambayo hawajawahi kuyaona na macho. Ehe.
yasiyoonekana, maadamu yamesemewa na Mwenyezi Mungu, yamesemwa na Mwenyezi Mungu
Asante. Maadamu, rudia tena, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu tosha.
na mtume wake.
Subiri. Mungu keshasema kwamba mtoto akizaliwa ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu. Na itikadi ya mu'min, ikiwa Mungu keshasema kwamba mtoto ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu, sisi sio kazi yetu ya kwenda kumsukuma Masihi kwamba wewe tamka mwenyewe, sema wewe kwamba wewe useme mimi ni Masihi, ili mradi Mungu keshamaliza. Sisi sami'na wa ata'na.
Hapana.
Mpe tena.
Asante sana na kwanza na kushukuru sana.
Asante sana.
Kwa kizungu tunasema wewe ni objective debater. Wakati unaongea unaongea ukweli tena kabisa, tena utii ujanja wowote.
Waislamu takbir.
Yeah. Ninashukuru ya.
Hebu ngoja kidogo.
I give credit where it's due.
Hebu subiri kidogo. Kasema maneno huyu. Na mimi ni utamaliza.
Mbona usiniache nimalize hata dakika mbili? Aya.
Na mimi nimuombe Mwenyezi Mungu kwa yale niliyosema, si kwa ujanja wa ilmu, ni kaelimu kadogo nilichotoa.
Ya. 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 Ya.
Nimuombe Mwenyezi Mungu haya niliyosema yawe na athari kwako. Sema amin.
Hiyo ni yako.
Asante. Asema sasa.
Sasa swali langu sasa ni hili, bila kujua umeingia mtego wangu huu.
Naam. Twende mtego wako.
Haya, wacha sasa nikuonyeshe vile umeingia mtego wangu.
Twende.
Kwenye hii Biblia hakuna mahali ambapo Yesu amesema na mdomo wake mimi ni Mungu.
Ndio.
Hakuna hata moja.
Waislamu takbir!
Takbir!
Wako wapi leo?
Ya.
Wako wapi?
Haya.
Hebu ngoja, subiri tena.
Sasa wacha tuendelee, nipe dakika zangu mbili.
Mimi nakupa mbili, hata nakuongeza tatu.
Haya.
Hebu wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Ikiwa una imani kwamba Yesu ni Mungu, mkono juu. Nyosha mkono. Nyosha, ndio wewe. Au si Muislamu. Ikiwa kuna mtu ana imani Yesu ni Mungu, nyosha mkono. Sisi kazi tushamaliza.
Yesu ni Mungu.
Tena yuko huyu ni Muislamu, sio?
Mbona unampita?
Muislamu hajanielewa.
Haya, ama kuelewa swali.
Hebu kama kuna mtu ana imani kwamba Yesu ni Mungu, yuko.
Sawa sawa. Ya.
Mchungaji kashamaliza kazi kwamba Biblia yote hakuna mahali Yesu anasema kwa ulimi wake kwamba ni Mungu. Sasa wewe unaona ni mtego kunitega Masihi. Sasa twende katika maeneo hayo usikilize vitu.
Haya, sawa. Wewe mwenyewe ulikubali.
Nimekubali
Hakuna mahali ambapo Yesu amesema na mdomo wake kwenye Kurani mimi ni Masihi.
kwamba hakuna.
Lakini Muislamu anaamini Yesu ni Masihi sababu Kurani imesema.
Kwa sababu yamesemwa na nani? Na Qur'ani ni maneno ya nani?
Allah.
Kwa hiyo Allah akisema, ngoja namaliza.
Haya. Sasa nipe muda mimi pia.
Kwa hiyo Allah akisema, sisi Waislamu tunafanyaje?
Ndio hiyo nimekubali.
Sasa twende kwa hiyo Masihi yako nitege.
Ya. Haya. Sasa mimi pia nimesema hakuna mahali ambapo Yesu amesema na mdomo wake mimi ni Mungu, lakini Biblia imesema Yesu ni Mungu.
No. Lakini sasa ndio. Subiri sasa.
Sasa nikupe
Hebu subiri, sijaitisha. Wewe unaenda hoteli, ukifika tulia. Aje mhudumu mueleze sasa. Unataka omena na matumbo. Hapo sasa ashakuja. Ikiwa hujaitisha hawezi leta. Si ni kweli? Yaani wewe umeingia hoteli unaletewa chips na pizza. Wakati umekaa tu hapana. Kwanza unatulia, ukiitisha ndio unafanyaje? Unaletewa, sio?
unaletewa.
Sasa kabla mimi sijaitisha usiniletee.
Meaning that umekubali Biblia imesema.
Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Tumekubaliana kwamba hakuna mahali katika Biblia Yesu anasema yeye ni nani?
Ya. Yeye ni Mungu, na kwenye Kurani hakuna mahali Isa bin Mariam amesema mimi ni Masihi. Si unaona inaenda draw.
Yeye dua wapi? Kwani Yesu katumwa na nani?
Kwanza tukubaliane hapo kwanza.
Tunakubaliana, hatuna shida
Kwa Biblia imesema Yesu ni Mungu, ingaje Yesu hajasema na mdomo wake mwenyewe.
kwamba hakuna mahali. Subiri sasa.
Na Kurani pia imesema Isa ni Masihi, na kuna mahali Yesu amesema na mdomo wake mimi ni Masihi.
Sasa hivi mfano mzee wangu mimi niliyosimama hapa nitakiwa ushahidi nitoe kwamba mimi ni rais.
Ya. Ya. Ya.
Inawezekana? Mimi niliyokaa hapa naweza tolewa ushahidi nitoe kauli ya kusema mimi ndio rais wa nchi hii?
Uwezi.
Siwezi. Sasa Yesu atasemaje yeye ni Mungu wakati sio Mungu?
Na Biblia ikisema yeye ni Mungu, ninaamini vile wewe pia umeamini Kurani ikisema Yesu ni Masihi, ingaje Yesu hajasema na mdomo wake mimi ni Masihi.
Kwani mimi nimetoa ushahidi kwamba maneno yaliyoko katika Qur'ani yametoka kwa nani?
Ya. Ya. Kwa Mungu wako,
Asante. Na maneno yaliyotoka ndani ya Biblia yametoka kwa nani?
kwa Mungu wangu.
Andiko.
Haya, tukuje Second Peter 1 soma mpaka 3.
Twende kwamba Biblia ni maneno ya Mungu.
Ya.
Tusomee.
Tuone Petro anasemaje.
Hebu mzungumzie Petro wakati sisi tunamzungumzia Mungu. Msomee andiko. Ngapi ngapi? Hebu Daudi akae chini, mada hii inamuhusu sana. Daudi leo na gambuti zake akae mahali apumzike.
Viti, viti, viti,
Hebu mpe kiti, kwa sababu leo mada hii inamuhusu sana.
viti viwili,
Leo mimi sina tatizo. Soma aya viwili.
viti viwili. Petero wa kwanza 1, Petero wa pili.
Naam. Petro wa pili, saidianeni hapo. Anasemaje Petro?
Petro mtume wa Yesu Kristo.
Aha. Ndio nini sasa? Soma tena, soma tena, asione tumemdhulumu.
Petro mtume wa Yesu Kristo
Ehe. Aendelea ama imetosha? Endelea.
kwa uteule wa utawanyiko, naam, wakao hali ya ugeni katika Ponto.
Aha. Ya utawanyiko. Ehe. Katika nini? Hebu kuna maneno humo sijui.
Simioni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye dhamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Aha. Ndio. Ndio nini? Aha. Na. Aha. Na.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Aha. Aha. Na Yesu, hebu mpe ndio hiyo.
Bwana wetu.
Kuna sio aya, kuna laini ambayo anasoma kwa haraka,
Laini hii ni ya Safaricom, Airtel ama laini gani?
ambapo Petero mwenyewe anasema, anamuita Yesu sio mtume tu, bali Mungu pia.
Rudia hiyo laini. Rudia hiyo laini.
Ya. Ama tusome ya Kizungu.
Kabla ya kizungu rudia laini, labda haijasajiliwa. Isajili sasa iseme vizuri. Soma hiyo laini.
Simioni Petro, na arekebishe kwenye na anaona na hepa.
Ehe. Angalie na wewe, aweke miwani vizuri, ndio.
Simioni Petro, Simioni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Na Mwokozi,
Yesu Kristo.
hebu mpe, hebu jitetee.
Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Nani huyo? Nani huyo? Kwa hiyo kwa imani yako Yesu ni nani?
Ya. Ni Mungu, sababu Biblia imesema.
Daudi njoo. Ngoja hapo hapo. Subiri hapo. Daudi kuja hapa.
Ya.
Daudi njoo. Kwa nini tumalize bando? Wote si mnasoma Biblia? Wote si ni wafuasi wa Yesu? Daudi kaja ndugu yetu macho nne. Anasema Yesu ni Mungu. Wewe unasemaje?
Okay. Kwa mujibu wa imani yangu nakubali kuna Mungu na kuna Yesu, ambaye Mungu ni Baba na kuna Yesu ambaye ni Mwana. Lakini huyu Yesu ama Masihi tunaona ya kwamba ana mamlaka. Kuna hili jina utalipata katika maandiko, Elohim, maana yake mwenye mamlaka. Pia yeye ana uwezo wa kuitwa hiyo jina, maana ana mamlaka. Katika tafsiri hiyo jina Elohim ameitafsiri kuwa Mungu. Ndiposa unapata maandiko zingine zinamuita Yesu kuwa Mungu mwenyewe, lakini ni katika tafsiri.
Siende. Weka vitu paruanja hadharani kabla niingie kwa operation, nyumba hadi nyumba, tangaza hadharani, Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Wacha kuweka viraka viraka.
Hebu tupe andiko msomaji katika tupe 17 Mathayo 5.
17:5 Mathayo inasema hivi.
Naam. Soma tusikie.
17 mstari wake 5.
Inasemaje?
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
Ehe. Katika ehe. Naam. Ehe. Ikasema, sauti ikasikika ikasemaje?
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ehe. Naam. Ndio. Ehe. Kwa hivyo kuna Baba na kuna Mwana na tunafaa kumsikia Mwana.
Daudi, tangaza hadharani, Yesu ni Mungu sio Mungu?
Nadhani hiyo aya imeweka wazi kwa sababu inasema hivi, subiri. Aya inasema hivi, kuna Mwana, sawa, na kuna Baba, Baba ambaye ndiye Mungu, sawa, na kuna Mwana ambaye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa jina Mungu kwanza, jina Mungu maana yake nini? Kwa sababu wakati tunasema Mungu tunataka kumaanisha nini? Jina Mungu ni jina limetokana na Kibantu. Maana yake ilikuwa ni Murungu, yaani mwenye anaweza ona vitu ziko chini. Unaona? Kwa Kwa hivyo hiyo ni jina ambayo inapewa sifa wale ambao wako na mamlaka. Unaona eh? Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia kuna Baba, sawa, ambaye ni mwenye kuumba mbingu, bahari na vyote vilivyomo, na kuna Mwana.
Simama hapa hapa. Hebu mpe maiki mzee wangu. Kwa mujibu wa Biblia, huyu namuona ni msomi mwenzako. Anasema kuna baba, ni kweli?
Ndiyo, kuna Mungu Baba.
Subiri hapo hapo. Huyu Mungu Baba ni nani?
Kwanza kabla tujakuja kwa hii hoja, kwanza nataka ukuwe mkweli kama mimi. Kubali kuwa ile aya nilitoa, Biblia inasema Yesu ni Mungu.
Haijasema hivyo. Hebu subiri hapo hapo.
Ama tusome kizungu tena, wacha nisome.
Daudi kaa hapo hapo. Hebu mpe huyo kwanza. Unionyeshe kitu hapo.
Wacha nisome just 1 minute, haimalizi hata dakika.
Kabla usome, hebu subiri kidogo. Hebu mpe maiki huyo.
Yeah, 1 minute, 1 minute tu alafu aendelee.
Dakika moja, mpe tu maiki. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Tufundishe kitu hapo wewe. 22 Matendo.
2:22 Matendo.
Matendo ya Mitume.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Aha. Ndio.
Yesu wa Nazareti,
Aha. Mpe kwanza. Huyu Yesu wa Nazareti ako na sifa gani hapo?
Yeah. Mtu.
Mtu Mpe amalize.
Yeah.
Aha.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Aha. Na nani? Mpe sasa.
Yeah.
Kumbe Yesu kadhihirishwa kwetu na nani?
Naam. Yeah. Na Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Mungu Baba.
Inna lillahi. Mpe tena.
Haya, sikia.
Namaliza ni kuachia.
Unaharibu
Moja moja Ufunuo wa Yohana. Si anataka hivyo. Twende hivyo hivyo.
1:1 Ufunuo Yohana inasema nini?
Ufunuo wa Yohana, kataa hiyo tena. Nini?
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ehe. Na nani?
aliyopewa na Mungu.
Na nani? Mpe sasa. Kuna ufunuo sio?
hizo aya zote mmekubali.
Hebu subiri. Kuna ufunuo sio?
Yeah, ndio.
Huu ufunuo ako nayo Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Amepewa.
Amepewa na Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Mungu Baba.
Mpe tena. Huyo hataweza. 3:23 Luka. 3. Wewe na hama.
3
Hapana. Ayubu 36:24. Cha Ayubu mpaka nielewe huyo.
Kitabu cha Ayubu 34
36:24, 26.
36 26.
26 Ayubu. Daudi kidogo tu.
Tazama, tazama, Mungu
Tazama. Ehe. Na ndio mzee wetu.
ni mkuu.
Kwa mujibu wa andiko hilo, Ayubu anaripoti kwamba Mungu ni nani?
Mkuu.
Hiyo uko na shaka nayo?
Sina shaka na hiyo.
Mpe tena, mpe tena.
No, nipe at least dakika moja ni clarify aya yangu pia.
Namaliza, nakupa hizo dakika. Ah, sawa.
Huwezi soma aya 20 na mimi yangu moja tu unakimbia hiyo yangu.
Namaliza. Ah, sikimbii, twende. Ehe. Maliza.
Tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui.
Ndio. Ehe. Asante. Ndio. Nasi hatumjui Mungu.
Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Haifanyeje? Mpe. Kuna mtu ashawahi kaa chini akapiga mahesabu akajua miaka ya Mungu?
Hakuna.
Hakuna.
Aya, sasa mi pia dakika 2.
Namaliza sasa. Je, andiko moja, andiko moja, andiko moja tu.
Huwezi kuwa unamaliza aya 30 na mimi hata yangu moja unairukaruka, utaki tujadili.
Umekubali kwamba hakuna siku.
Aya, soma hata 10 then utanipa moja.
Aya, nisome 3:23 kitabu cha Luka. 23 Luka.
3:23 Luka
Kisha nimpe maiki, twende. 23 Luka.
3:23 mstari wake inasema 23, na Yesu mwenyewe
Aha. Ndio. Inasemaje? Na Yesu mwenyewe
alipoanza kufundisha
alipoanza kutoa elimu, ehe, nini na
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
ehe, mpe sasa.
Sasa mimi nitasoma aya 2 pekee.
Yesu alivyo, namaliza sasa. Yesu alivyoanza kufundisha, chukua maiki, umri wake ulikuwa umepata miaka ngapi?
Haumalizi aya. Aya 30.
Kwa hiyo kuna wakati umri wa Yesu ulikuwa miaka ngapi?
30.
Hesabu ya miaka ya Mungu inatafutika.
Haitafutiki.
Toa yako sasa.
Aya. Sasa Ile aya nilisema tusome na tukubaliane kuwa iko, wacha nisome kwa Kiingereza pia.
Soma hata kwa Kimombo.
Yeah.
Soma. Nini Kiingereza?
Shaisikia.
Soma.
Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to those who have received faith equal to ours through the righteousness of our God and Savior, Jesus Christ. Righteousness of our God, Mungu wetu na mkombozi wetu.
Na
Meaning that Simon Peter wakati anaandika anasema kwenye Biblia anamuita Yesu Mungu. Kisha wacha tuangalie Simon Peter ni nani.
angalia.
Ushasoma tafsiri yake Ibn Abbas kwenye Suratul Yasin aya ya 14. Ibn Abbas anamtambua Simon Peter, anamuita, kuna jina anamuita nayo.
Hatutaki hiyo jina. Hebu toa ushahidi Yesu.
Meaning that Simon Peter sio mtu tu.
Toa ushahidi Yesu ni Mungu.
Aya, sasa tukuje kwa aya ingine tena.
Twende ingine.
Ya, tuje aya ingine tena.
Wewe hujanijua, hujanitambua.
Hebrews. Ya.
Twende
Aya. Waibrania
3:7.
ya kwanza chapter 1 soma verse 8 pekee.
Haya, tusoma hiyo. Daudi ashafika huko. Harakisha.
Waibrania 1:8.
Waibrania ni watu.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Aha. Ndio. Aha. Na endelea. Aha. Ndio.
Hapa sasa unamwona Mungu Baba anamuita Mungu Mwana aje? Mungu. Mwana anamuita Baba Mungu, Baba anamuita Mwana Mungu, wanaitana Mungu.
Nani na nani wanaitana?
Yesu na Mungu Baba wanaitana Mungu.
Kwa hiyo waungu ni wangapi?
Sasa hii aya nimetoa inathibitisha kuwa Mungu mwenyewe akitoa ufunuo kwa Paulo anamuita Yesu Mungu.
Ngoja sasa.
Ama some tena.
Waungu ni wangapi mzee?
Ya.
Waungu ni wangapi?
Ni Mungu mmoja but anajidhihirisha
Ambaye ni nani Mungu huyo? Haya, mpe tena huyo. Mpe 45, 27 45 Mathayo.
kwa sampuli tatu.
Wewe unaingia katika mada Yesu ni Mungu mbele yangu. Twende 45 27 45 Mathayo, tusaidie hiyo.
27:45 inasema mwalimu,
Aha. Nini? Ndio.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Asante. Ndio.
Na kama saa 9
Na
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Aha. Hebu mpe kwanza mzee anielewe. Kuna sauti inapazwa.
Ndio.
Nani anapaza sauti?
Yesu.
Mpe huyo. Aha.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakathani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Nini? Aha. Endelea. Nini? Waislamu takbir. Mpe mzee.
Allahu akbar.
Yesu anaomba msaada.
Ndio, naomba msaada.
Analalamika.
Ndio.
Anataka kusaidiwa na nani?
Ndio. Mungu Baba.
Daudi, imani hiyo iko sawa?
Kwa mujibu wa andiko tunaona ni kweli Baba ni Mungu, sawa? Hiyo iko wazi, haipingiki. Lakini kuna mwana, unaona eh? Hebu tupe Wakorintho 15:28, 25.
Wakorintho wangapi?
Wa kwanza 15 ya 15:25 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 5,
Anza 25.
25 inasema hivi: maana sharti amiliki yeye
Naam. Ehe. Sharti huyo mwana kwanza amiliki hata
hata awawekee maadui wake wote chini ya miguu yake.
maadui wote waishe. Ehe, endelea.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti,
Naam. Ndio ni mauti.
kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Ehe. Ndio.
Lakini atakaposema vyote vimetishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Ehe. Ndio. Ndio. Naam.
Basi vitu vyote vikiisha
Ehe. Kutiishwa.
kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye Atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyake, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Naam. Naam. Ndio. Ehe. Ndio. Haya yote katika wote. Kwa hivyo tunaona mwana amepewa mamlaka fulani ya ukombozi kwa mujibu wa hiyo andiko. Na baadaye tunaona ya kwamba atarudishia baba yake ufalme. Hiyo andiko iko wazi.
Wote ni wagonjwa, nenda pale. Wote ni wagonjwa. Hebu rudia hilo andiko kisha tuliingize katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, vile limesomwa na vile linasema. Soma andiko.
Inasema mwalimu, maana sharti amiliki yeye
Aha. Ndio. Sharti amiliki yeye, ndio.
hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Aha. Ndio.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa aliviitishia vitu vyote chini ya miguu yake.
Ehe. Endelea. Na rudia tena, soma vizuri.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Ehe. Amevitiisha. Ehe. Endelea.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa,
Na ehe. Atakaposema, kuna msemaji atakaposema hivyo vyote vimetiishwa. Ehe.
ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtishia
Na yeye aliyemtiishia hizo vitu
vitu vyote hayumo.
mpe sasa. Kuna vitu vimetiishwa, sio?
Naam.
Vimetiishwa kwa nani?
Kwa mwana
Asante. Huyu aliyemtiishia mwana nani?
ni baba.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna mwana na kuna baba.
Je, ndani ya Biblia, naomba msaidiane wote hapo, sio swali.
Naam, swali yako. Naam.
Fanyeni kazi, vichwa vifanye kazi.
Ndio.
Nataka andiko ndani ya Biblia, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mimi sijasema kuna Mungu kidogo.
Waislamu takbir!
Subiri kidogo.
Kama huyo. Ehe.
Nimeweka wazi ya kwamba kuna baba ambaye ndiye naweza muita Mungu, sawa?
Ehe.
Ambaye jina lake haswa ni Yahweh, kwa sababu Mungu ni tafsiri.
Naam. Ehe.
Unaona? Na kuna mwana ambaye jina lake ni Yeshua.
Tusaidie.
Sawa, subiri.
Huyu mwana ni nani?
Huyu mwana asili yake ni mwana.
Ni nani?
Ni mwana wa Yahweh.
Nani huyo?
Masihi Yeshua.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo kuna Masihi ambaye ni mwana.
Ndio.
Kisha kuna nani?
Kuna baba aliye juu mbinguni.
Wangapi hao?
Wawili.
Asante. Kwa hiyo kuna nani?
Kuna baba na kuna mwana.
Mpe mzee.
Anayo.
Mpe mzee. Mzee uko sawa?
Aya, umeomba aya, wacha tusome aya ndipo sasa niingie hapo.
Aya inayosema nini?
Umesema nitoe aya kuwa kuna Mungu Mwana, Mungu Baba.
Ehe. Arudia, narudia tena.
Ya.
Nataka aya ndani ya Biblia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ya. Ya. Ya.
Unayo?
Aya, soma Mathayo 20, tusikize aya kwanza.
Kwanza kabla utoe aya, unayo?
Ya. Ndio ninatoa. Umesema nitoe na ninatoa.
Inayosemaje?
Ya.
Inayosemaje hiyo unatoa?
Wacha tusikie. Mbona hutaki wasikie?
Tusisikie kitu ambacho hatujauliza.
Mbona hutaki wasikie? Si wache wasikie, alafu ajiamulie.
Kabla wasikie, hebu sema vizuri.
Wewe wakati unatoa aya, sisemi kuwa ati hiyo aya unatoa inasemaje, ninaisikiza. Wewe pia sikiza aya.
Swali lililoulizwa unajijua linasemaje?
Ndio nitoe aya ambayo inaonyesha kuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, na nitakutolea kuwa kuna paka Mungu Roho Mtakatifu.
Ehe. Toa sasa.
Aya.
Mbona tumalize bado? Hata Daudi mwenyewe amenyosha mkono.
28:19 inasema mwalimu, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
19 twende. Ndio. Aha. Na huo mkiwafanyeje? Kwa jina na la nani? Na la nani? Mpe mzee hajanielewa.
Ni nani anaongea haya maneno? Haya maneno yanasemwa na nani?
Sijui. Sijui.
Yanasemwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Anasemaje?
Anatambua kuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Aha. Mpe tena.
Amesema watu wabatizwe.
Aya, mpe tena. Jamani, miwani sio kwamba ni usomi.
Inasema mwalimu
Subiri. Yaani ukimwona mtu na miwani unaweza ogopa ukasema hapa kuna msomi. Saa nyingine ni matatizo ya macho. Nilichouliza mimi na anachojibu ni mbingu na nchi. Nataka andiko ndani ya Biblia, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Daudi alivyoona hivyo akapiga saluti akasema mimi huko siko. Mzee ukajiingiza kimachomacho ukasema mimi nitatoa. Ulichotoa hapo ni kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Sijauliza hivyo. Subiri tena. Nilichouliza mimi, itoke andiko ndani ya Biblia, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio maana wenzako wote wamekaa kimya, wanajua huko unakoenda hutoweza. Daudi kasema huko sijasema, ukasema najua. Mpe tena, uko na andiko linasema hivyo?
Ninajua nilivyoanzisha hii mada na kukumbusha, nilikuambia unionyeshe mahali kwenye Kurani Isa bin Mariam anasema na mdomo wake mimi ni Masihi, au kutoa, lakini umetoa aya ambayo inaonyesha kuwa Yesu ni Masihi. Sasa uwezi ukanisukuma kuwa unataka uone neno Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mungu Roho Mtakatifu.
Nimetoa aya, Yesu Kristo anasema batize watu kwa jina la Mungu, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ehe, kwa jina ehe Baba, hakuna kwa jina la ehe, ndio. Asante.
Kwa understanding ya sisi wa Kristo, huyo ndio Mungu.
Nyinyi sasa, nyinyi nyinyi, hebu mpe sasa huyo, mpe mzee.
Yeah, huyo ndio Mungu.
Ukiona wenzako wakinyamaza, sio kwamba hawajui, wanajua unaingia shimo ambalo hutatoka. Ndio unaona wenzako wako kimya, wakasema mzee anakoenda wacha asipambane na hali yake. Mimi sijakuuliza kwamba tafuta jina Baba, jina Mwana na jina Roho Mtakatifu, kwani mimi sijui? Nauliza kitu ambacho najua hakuna. Hasa kwa imani yako ya kusema Yesu ni Mungu. Hesabu 23:19, tumtie chuoni mzee. 23:19 Hesabu. Aha.
Mungu si mtu asema uongo, wala si mwanadamu ajute.
Na afanyeje? Maliza. Aha. Afanyeje? Mpe mzee. Unakubaliana na Biblia?
Ndio
Mungu sio nani?
tumesikia, si mtu.
Sio tumesikia.
Yeah.
Wewe unakubaliana na Biblia?
Biblia ambayo unasoma, unasoma kitabu gani?
Mpe tena. Anauliza mzee, hizi habari mbona sijawahi zisikia?
Yeah. Najua mbona nakuuliza.
Wewe unasoma kitabu gani? Kitabu cha Hesabu 23:19, rudia. Twende.
Mungu si mtu,
Aha. Mpe mzee.
Now, ndio sababu nilikuelezea, nilikuelimisha.
Mzee, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kabla ya kuelimisha.
Ukinipa microphone, wacha niongee hata dakika mbili angalau.
Ah, utaongea, haina shida.
Wakati unanipa, basi nipe nafasi niongee.
Hebu tuheshimu andiko la Biblia. Biblia inasema Mungu sio nani?
Mungu sio mtu.
Unakubaliana na andiko?
Na wewe pia nakuuliza,
Mimi usiniulize, nakuuliza wewe kwanza.
unajua wakati kitabu cha Hesabu kiliandikwa, Mungu alikuwa hajajidhihirisha kwa mwili.
Kwa hiyo wakati huo Mungu sio mtu,
Wakati huo Mungu alikuwa hajajidhihirisha kwa mwili wa binadamu.
ndio maana aha. Kwa hiyo
Ilikuwa ni baada ya miaka 1000 baada ya hii aya, after 1000 years.
kwa mujibu wa andiko hilo, subiri sasa, unaliamini andiko hilo kwamba Mungu sio nani?
Yeah. Ninaliamini kulingana na wakati huo, miaka 1000 kabla Yesu kuzaliwa.
Mungu sio nani? Mpe tena, mpe tena mzee, utakimbia sana. Soma andiko. Ehe, na ehe, maliza.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Na afanyeje? Mpe mzee. Mungu ni mwanadamu.
Mungu sio mwanadamu, lakini alikuja akajidhihirisha kwa mwili wa binadamu.
Ehe, neno lakini hakuna katika andiko hilo. Kwenye hilo andiko neno lakini liko.
Yeah. Nikutolee aya, nikutolee aya.
Subiri kwanza. Kwenye hilo andiko mzee, kabla hivyo, kwenye andiko hilo kuna lakini.
Yeah. Andiko hilo hakuna.
Mpe tena arudie, mpe arudie, rudia andiko.
Kati ya andiko hiyo na New Testament ni 1000 years, si 23 years kama Quran ambayo hata si generation moja.
Aya, mpe. Soma andiko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soma andiko tumtie chuoni.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Aha, afanyeje? Maliza. Na afanyeje? Mpe tena mara ya mwisho. Mzee, unakubaliana na hilo andiko?
Mungu si binadamu aseme uongo,
Wala sio mtu, si ni kweli?
sio binadamu aseme uongo.
Rudia mara ya mwisho, rudia mara ya mwisho.
Yeah.
Atanielewa.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Na afanyeje? Maliza. Na afanyeje? Mzee, mara ya mwisho. Mzee, unakubaliana na hilo andiko
Nakubaliana nao, leta point yako.
kwamba Mungu sio nani
Sio mtu aseme uongo,
wala sio nani?
sio mwanadamu ajute.
Na mimi nakubali. Mpe tena 5:31 Matendo ya Mitume.
Ya.
Kataa Biblia leo. Kataa 31 Matendo.
5:31 Matendo inasema nini?
Twende. Aha. 5:31.
Mtu huyo tena 5:31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Rudia tena. Twende. Aha. Endelea. Na maliza. Na mpe tena mzee. Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, si ni kweli?
Ndio.
Awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tueleze mtu huyo nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa Yesu ni nani? Waislamu takbir!
Hatukatai. Sikiza. Mahali ambapo hamtawahi elewa Waislamu, the moment mtaelewa hii mtapata uokovu.
Asante sana.
Ni kuwa hatukatai Yesu Kristo alikuwa na mwili kama wangu na wewe. Alikuwa mtu kama wewe kama mimi. Alisikia uchungu, alisikia njaa, alikuwa ndani ya mwili wa binadamu. Hatukatai hiyo, lakini hiyo haimaanishi kuwa uungu haukukuwa ndani yake.
Mpe tena.
Yeah.
Haya, mpe 5:72 Qur'an. Sikuwa nimeingia maeneo. Jamani, viti, kuna mtu anaongea sana hapa.
Viti
Wanasema kuna mtu anachonga sana. Huyo anachonga sana, mpe kiti. Wewe unafikiri mzee kuweka miwani vizuri saa yote, unafikiri ni mchezo? Kuna vitu mzee anapata hapa. Twende sasa. 72 Qur'ani.
5:72 nasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha. Ndio.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi
Ehe. Ndio. Na ehe.
Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Subiri. Qur'ani inasema kuna watu wamejiingiza wenyewe katika kufuru. Anauliza ni aya gani? Inna lillahi, sio kwamba sikuoni na kuona. 5:72 Qur'ani, andika. Andika mwanzo, mpe kalamu. Mpe kalamu andike hiyo, akajifunze nyumbani. Homework hiyo nyumbani. Mpatie kalamu. 5:72. Kuna watu wamejivika joho la kukufuru baada ya kutamka kwa vinywa vyao kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu. Hebu wanaotamka kwamba Yesu ni Mungu mkono juu. Wanaotamka, umewaona? Wengine wanasema hii ya kukufuru sinyoshi. Jose ameweka chini, wafuasi wake chini. Narudia tena, wale wanaosema Isa ama Yesu ni Mungu mkono juu. Wawili. Mmewaona hali zao hawa? Sasa ndio wenyewe. Maliza aya ya Qur'ani. Maliza.
Inaendelea kusema nini?
Aha.
Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu
No. Nini? Aha. Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, ibada zenu msilete kwangu mie, muabuduni Mwenyezi Mungu. Ehe.
Mola wangu
Huyu ndio Mungu wangu, huyo ndio Mungu wenu.
na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Aha. Ikiwa mtu atamshirikisha Mwenyezi Mungu, na amefanyeje?
hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo.
Haramishia pepo. Walioharamishiwa pepo mkono juu. Ikiwa kuna mtu hataingia peponi kwa ajili ya kutamka kwamba Yesu ni Mungu, mkono juu. Umewaona? Kimya, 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 kimya.
Hawawezi.
Hebu mpe kaka aliyotangulia mwenye makaratasi dozi, mzee kama hajaisikia shauri yake. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia iwe pamoja nawe.
Mzima kakangu, habari ya tangu juzi, kuna jasho na vumbi inatimka hapa.
Niko mzima. Ni nzuri kabisa. Kweli.
Mzee anataka kumweka Yesu kwenye cheo ambacho si chake, na kusema Yesu ni Mungu.
Yes.
Ndio unaona sisi Tunamtakasa Mwenyezi Mungu kwamba huyu Isa.
Kweli.
Maalim kiasi. Assalamu alaikum. Ninkan iska daaya niyo. Iska daaya ninkan. Iska dhaaf abu. Yusuf Allah ninkan Abu Jahlna inta waa loogu bixiyey. Nin islaamina uma eke iska daaya niyo.
Tushamaliza hii. Mbona ndogo? Kitu kidogo. Tushamaliza. Na kisha tunaomba turudi nyuma. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Raha sana. Unajua kawaida ya muhadhara raha ikizidi unaona kidogo mara umefika hapa mbele kabisa. Kakangu, hebu tuthibitishie kwanza jina gani?
Kwa jina naitwa Ken Mutuku, Evangelist.
Ken. Asante sana. Evangelist.
Yeah.
Muislamu wewe?
Mimi si Muislamu.
Si Muislamu.
Yes.
Kuna vumbi inatimka hapa kati ya mzee na mimi, wazee tupu.
Yeah. Yes.
Mzee anang'ang'ana Yesu ni Mungu.
Yes.
Maandiko yanamtupa mzee kiwanjani kwamba Yesu si Mungu.
Yes. Yes.
Evangelist, unasemaje juu ya hilo?
Kulingana na mimi na maandiko venye imesema, tunafuata maandiko, tufuati maneno ya watu viraka viraka.
Naam. Aha. Sio maneno ya watu wala viraka viraka wala kuchomeka chomeka wala kuungaunga, tuyafate maandiko.
Yes. Yes. Tuandike maandiko.
Aha.
Na kabla niingie kwa maandiko, mafumbo inasema ukienda sokoni ununue nguo mpya, huwezi weka nguo mpya kiraka, unaweka kiraka nguo imeraruka.
Ndio. Aha. Naam. Naam. Haiwezekani hiyo iliyochakaa.
Ingia kwa maandiko.
Asante sana. Hebu kabla tuingie kwa maandiko, tupe mustakabali wako, imani yako.
Yes. Kweli. Kweli.
Yesu ni nani?
Kulingana na mimi, Yesu Kristo na akathibitisha yeye mwenyewe kwa maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yohana mstari wa 4 44.
Naam. Aha. Naam. Aha. Ndio. Aha. Naam. 4:44 Yohana isomwe, kisha tujue imani yako. 4:44 Yohana.
Inasema nini?
Ndio.
Kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe.
Ehe. Ndio. Naam. Ehe. Kwao Mpe tena. Imesomwa kaka, fafanua.
Kweli. Mwalimu, tuende tena kwa sababu inajua kuna mashaka mahali nasikia.
Mashallah, ndugu yetu Mwenyezi Mungu amlipe hapa duniani na kesho akhera. Hebu tumfanyieni dua mama yetu ambaye amefanya jambo hapa, ambaye amefanya jambo. Tusomee Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mwenyezi Mungu amlipe mama yetu kulingana na nia yake, lile alilotarajia kwa kutoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu amlipe.
Amin. Amin.
Kama kuna mazito mahali, Mwenyezi Mungu amwekee wepesi.
Amin.
Mwenyezi Mungu aikidhi familia yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe uhai na salama, aweze kufikisha mwezi wa Shaaban, aweze kufikisha mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu aikubali sadaka yake.
Amin. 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 Amin.
Ehe, ndugu yangu.
Yes mwalimu.
Naam.
Kuna maandiko ingine kabla tuingie.
Ungefafanua hilo kwanza ili watu wapate faida.
Kweli.
Nabii hakubaliki mahali alipozaliwa ama katika maeneo yake.
Kweli. Kweli.
Huyu nabii ni nani?
Yesu Kristo ambaye ni Nabii Isa.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Ni nabii.
Ni nabii.
Yes.
Ukimwona mtu anatoka jasho akatetea kwamba Yesu ni Mungu, wewe una maneno gani ya kumwambia?
Yes. Yes. Mimi kulingana na yeye na imani.
Aha. Na
Unajua maandiko venye iliandikwa na nilisema juzi, sihubiri kwa sababu mapenzi ya mwanadamu, nahubiri kwa mapenzi ya Bwana ambaye ni mmoja tu, Mungu.
aha. Kabisa. Asante sana. Aha.
Kulingana na ndugu yangu ambaye amesema si mtumishi, yeye ni mfuasi.
Na ni mfuasi. Na
Ni kulingana na imani yake na kufuata maandiko na kufanya utafiti.
ehe,
Akafanya utafiti na akajua.
kwamba
Na kila unajua mwalimu, kuna kitu unafaa kujua. Sisi kama Wakristo tukiwa watoto wadogo, na kurudisha pale nyuma kidogo,
naam. Ehe. Hebu nirudishe huko, sijaienda huko.
wakati tulikuwa tunafundishwa mafundisho ya Biblia, tukupata mtumishi kama pastor akatufundisha Korani na Biblia.
Naam. Ehe. Naam. Ndio.
Tulifundishwa kila tulifundishwa, tukaambiwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na Tukakuwa tukijua ni mwana wa Mungu.
Naam. Ehe.
Baada hayo tukakuwa wakubwa, tukaingia kwa maandiko, hata shuleni, hata kwa kanisani.
Na ehe. Ndio. Na naam.
Tukajua Nabii Isa ni mwana wa Mungu.
Ehe.
Na hayo baadaye sisi wenyewe tukafanya utafiti.
Endelea.
Tukakuja kujua yeye alisema, ndio alikuwa anakuambia niko na maandiko ambayo imethibitisha yeye ni nani. Na yeye akasema kwa kinywa chake,
Na
nabii apate heshima kwao.
kwao. Kwa hiyo kwa imani ya Biblia na imani ya watu ambao wamesoma, waamini kuwa Yesu ako na cheo gani
Yes. Yes. Ya unabii.
ya unabii. Sasa akitokea mtu akatoa jasho na kutetea kwamba Yesu ni Mungu, wewe unamwambiaje?
Mimi kulingana yeye alisema maandiko matakatifu Luka 18:18, mtu mmoja alikuwa tajiri.
Aha. Naam. Ehe. Wache isomwe 18:18 Luka. Ikiwa mtu anatoa maandiko, tuheshimu maandiko yasomwe, ili watu wasiseme mbona maandiko yasomwi. 18:18 Luka.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ndio. Ehe. Nini? Naam. Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Nini? Ehe.
Hakuna aliye mwema,
Yesu anakataa tamko la kupewa cheo ambacho cheo hiki Yesu hana. Akamwambia yule mwandishi, mbona unaniita mwema? Endelea.
hakuna aliye mwema
Yesu anasema hakuna aliye mwema.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Na ehe. Hebu mpe kakaangu. Hivi kuna watu hii Biblia wanaisomaga wakiwa on ama off. Andiko si limesema vizuri kwamba Yesu anasema usiniite mwema, kuna mmoja aliye mwema ambaye ni Mungu.
Mwalimu, wewe turudie maandiko
Hivi ngoja kwanza, hivi hawa watu wanasema Yesu ni Mungu wako sawa sawa kweli?
kulingana na imani yao.
Lakini wako sawa
Wako sawa kwao.
kwao, sio kwa Mungu wala kwa maandiko.
Yeah. Kwao. Kiwao. Wanakuwa yeah.
Yaani hawa kwa Mungu na kwa maandiko sio.
Yeah.
Yohana 1:17 1 Yohana. Sikiliza andiko hilo. Wewe umenikumbusha kitu. 17:1 Yohana.
Maneno hayo aliyosema Yesu,
Subiri sasa. Hapa kuna maneno yanatoka katika kinywa cha Yesu. Maneno haya anayasema Yesu. Sasa nikuonyeshe katika watu, kuna watu wanabishana na maneno ya Yesu. Narudia tena, katika hii dunia tuko nayo, kuna watu wanajifanya wasomi, wamesoma mpaka wamepitiliza, hata kauli za Yesu wanabishana nazo. Hebu yasikilize maneno ya Yesu. Aha.
maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Ndio. Ehe. Yesu ako duniani, anainua macho yake akielekea mbinguni. Baada ya kuinua macho, Yesu anawaambia nini watu? Twende.
akasema, Baba,
Nini? Anamuita Baba.
saa imekwisha kufika,
Saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka,
Ehe. Na subiri, kumbe Yesu kapewa. Yesu ako na mamlaka. Yesu mamlaka hii kapewa. Aliyempa mamlaka nani? Endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ehe. Tatu hapo.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anawafundisha watu kwamba mkitaka kupata uzima wa milele kuna njia mtapitia. Uzima wa milele ndio huu. Ehe.
wa kujua wewe
Yesu anasema wakujue wewe.
Mungu wa pekee wa kweli
Subiri, Yesu anajua kuna Mungu. Tena Mungu ni wa pekee, na sio wa pekee peke yake, wa kweli. Anatokea mtu leo anatuumiza vichwa. Yesu ni Mungu. Hata hili pia tuwafundishe. Endelea.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyemfanyaje? Kumbe Yesu katumwa. Yesu hajajileta duniani. Mpe mzee macho ine.
Baada ya kusoma hiyo, atusomee Philippians 1:2.
Kabla ya Philippian, subiri kwanza, itajibiwa kwa aya.
Na asome hiyo kwanza. Aya inajibiwa kwa aya, sikujibu na mdomo wangu.
Subiri, subiri hapo.
Ya, aya inajibiwa kwa aya.
Yesu, subiri hapo mzee.
Ya,
Yesu sikatumwa
ndio ametumwa.
na nani?
Na wacha tusikie hii aya sasa.
Mpe huyo, peana maiki.
Mbona hutaki tusome aya tukujibu na aya?
Aya, peana sita hapo hapo, nenda
Ya.
Jina
nini waachie? Ehe, jina lako wewe Mungu.
lako nimewadhihirishia watu
Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia. Jina, subiri, jina lako wewe Mungu nimeliweka wazi. Ehe, na
wale ulionipa katika ulimwengu.
mpe. Yesu kapewa watu.
Tumesikia hiyo aya. Sikiza aya yangu pia moja.
Asubiri, namaliza
Ukitoa aya na kujibu kwa aya, mbona hutaki yangu isomwe?
na kuhoji tu
Yangu haichukui hata sekunde 20.
na kuhoji dakika moja.
Ya.
Yesu kuna watu wamepewa na nani?
Ndio. Ndio sisi amepewa na Mungu Baba.
Kwisha. Mpe sawa.
Ya.
Sasa mpe kaka mwenye makaratasi.
Yes mwalimu, nimerudi.
Umerudi, umeona imani za watu.
Kweli.
Kuna watu wamepotea.
Lakini mwalimu, niko na swali.
Naam, haya, uliza
Somea Mathayo
ngapi?
7:1.
7:1 Mathayo. Msomee 7:1 Mathayo.
Inasema mwalimu, msihukumu msije mkuhukumiwa nyinyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa.
Ndio. Na ehe, na nimepigwa kijembe, mpe atetee, amegonga mahali.
Kwa sababu mwalimu, usiwahukumu
Nimesemaje mie? Mimi nimetamka kauli gani? Rudia tu, si matusi. Nilichosema nini? Hiyo aya umenipiga buti, mimi najua. Na mimi nataka kujitetea. Nimesema wamefanyaje hao?
wamepotea.
Mpe sasa 15:18. Kwani mimi nimedanganya? 15:18 wa Korinto wa kwanza. Mimi nimesema wamepotea, ukapiga buti ukasema usiwahukumu wao. Sio mimi, soma andiko.
15 inasema, na hapa wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
18. Aha. Na wamefanyaje? Subiri hapo, Waislamu mkono juu. Umesema nisihukumu, teremsheni. Wakristo mkono juu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Umeona kaka, umenipiga buti ukasema nisihukumu. Hapo ni mimi ama ni Biblia?
Mwalimu, ni Biblia
Biblia ndio imefanyaje?
imewahukumu.
Niambie sorry.
Mwalimu,
Kwanza niambie sorry.
kwanza
Niambie tu samahani.
samahani kwa
Asante sana. Waislamu takbir. Hebu tulia hapo hapo. Waislamu raha sio raha. Hivi atoke mtu katika dunia aje katika